Karibu. Karibu bibi harusi. Karibu bibi harusi. Asante, naona bibi harusi uko pale. Basi wakati tunaomba bwana harusi hao anasogea kwenye nafasi yake, na bibi harusi karibu, na watu wote tuwapigie vigelegele wakati wazazi wa bwana harusi wanaenda kukaa sehemu yao. Naomba vigelegele vingi kabisa wakati bwana harusi anasogea. Naomba wazazi wa bwana harusi wakakae, na bwana harusi atakuwa anasogea karibu pole pole. Bibi harusi karibu kuja kwenye sehemu yako ambayo tulikuwa tumeagana. Karibu. Naomba wimbo ule wa kuwaingiza maharusi uendelee na vigelegele viendelee na shangwe kabisa wakati tunaendelea. Harusi sogea.
Mimi Paulo Rwegoshola Mlokozi namtoa binti yangu Peace Kokubanza Mlokozi afunge ndoa na John Omari Mgoo.
Haleluya. Basi naomba na wimbo wakati wanakuja huko mbele kwa ajili ya mtu fulani hapa katika kumtia moyo katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo naomba wewe sikiliza tu kwa makini na Mungu atusaidie. Humo humo ndani nitakuwa nachomekeza mambo kadha wa kadha ya kuweza kuwatia moyo John na mwenzie Peace katika safari ambayo wanaianza siku hii ya leo. Amen. Hataki kuvaa mwenyewe mpaka jioni amvishe. Hallelujah. Amen. Na wewe Peace una maana gani ya kuonyesha kwamba Peace ameleta. Peace una maana gani ya kuonyesha kwamba utatunza uaminifu wako? Jamani, na yeye anasema na mimi ni vivyo hivyo, upendo wangu hautakuwa na mwisho, lakini utakapopita kwenye moto, jamani, ndio utazidi kung'aa. Amen. Basi naomba Peace mvishe John, naomba nyosha mkono wako wa kushoto ukirudia maneno haya pole pole. Sema, kwa pete hii ninakuchukua wewe John kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea,
Kwa pete hii nakuchukua wewe John kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea,
na ninakuahidi uaminifu wangu.
na kuahidi uaminifu wangu.
Amen. Amen. Makofi mengi na vigelegele.
Ubungo UCC Upanga Christian Center, ambapo tunaweza kushuhudia ndoa ya wawili hawa Peace and John ambao wameweza kufunga pingu ya maisha leo, na tayari sasa hivi kama unavyoona tunaelekea sasa katika sehemu maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kwenda kupata kumbukumbu za picha. Ungana pamoja nasi pamoja na maharusi wetu hawa wapendwa ambao wamependeza pamoja na wasimamizi wao na ndugu jamaa na marafiki kuelekea sasa mahali pale ambapo pameandaliwa kwa ajili ya kwenda kupata kumbukumbu za picha. Mtazamaji wa NY TV, kama unavyoona tuko eneo la picha kama nilivyokuambia. Maharusi sasa wako eneo la kupata kumbukumbu za picha, na eneo hili linaitwa gofu. Kama unavyoona maharusi wetu wanashuka kwenye gari yao, na tutapata kupata maoni mawili matatu kutoka kwa hawa ambao wamewasindikiza kwenye eneo hili. Wao wanazungumzaje siku hii ya leo, wamejisikiaje, lakini pia kutoka kwa maharusi. Mtazamaji wa NY TV, kama tulivyokuambia, NY TV tuko katika eneo la kupatia kumbukumbu ya picha, na mbele yetu hapa tunaye mama mzaa chema, mama mchungaji, mama mzaa chema, mama wa bibi harusi, mama wa bwana harusi.
Mama bwana harusi.
Tuambie mama mchungaji, unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia vizuri sana, nina furaha sana sana sana.
Naomba ujitambulishe kwanza, jina lako, ni mama mchungaji wa kanisa gani?
Mimi naitwa Mchungaji Tabita Mgoni, mama mchungaji Omari Mgo wa TAG Manzese. Tunachunga hapo na mume wangu. Na furaha kwa sababu John ni mzaliwa wetu wa kwanza. First born, tuna watoto watatu. Lakini tunajisikia vizuri kwa sababu ametupa heshima kubwa sana. Na sio hivyo tu, amepata pia mke, mtoto wa mchungaji. Na yeye ni first born. Kwa hiyo tunajisikia vizuri, tunajisikia kuheshimiwa. Moyoni mwangu na bujiko, yani nashinda tu kueleza jinsi gani. Lakini Mungu ni mwema, amefanya na leo tumeshuhudia ndoa yake.
Maandalizi labda tuseme toka mwanzo yalikuwaje mpaka kuifikia siku ya leo?
Tumemshukuru Mungu, maandalizi haya hayajatupa shida. Toka wakati wa posa imeenda vizuri. Tukaenda wakati wa mahari, kulikuwa na sherehe na shamra kubwa sana nyumbani kwa na bibi harusi. Tulipoingia kwenye engagement zao tulifanya mara mbili. Ya kwanza ilifanyikia kwa kanisani kwao kina John, alafu baadaye wiki inayofuata tukafanya kanisani kwao na Peace. Kwa lakini kulikuwa na mwamko mkubwa sana na kulikuwa na furaha kubwa. Hawa watoto wachungaji wana chama chao. Chama chao kinaitwa PCF, ambacho pia ni watoto wa wachungaji peke yao. Walicheza na kufurahi kwamba wenzao wanaungana. Kwa hiyo nikiwaona hivi nakumbuka mbali sana, hata mimi ni mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo najisikia vizuri sana watoto, naona kama kuna mji mzuri nyumbani kwangu umekuja.
Neno la mwisho kwa maharusi sasa. Sasa umempata mkwe, mtoto wa kike sasa.
Ninafurahi sana kupata dada. Nyumbani kwangu nina watoto watatu, mmoja ni wa kike. Ameshaolewa, yuko kwake. Kwa hiyo palikuwa na pengo ambalo linataka kuzibwa.
Bwana amekupa.
Bwana amenipa dada. Dada huyu pia ni dada mkubwa ambaye atawalea dada wengine wanaokuja. Kwa hiyo namfurahia sana Peace. Najisikia vizuri. Kikwetu huyu ndio atakayempokea jiko langu. Nimepata mke ambaye mwanamke au mke mwana ambaye atapokea ukoo wangu. Kwa sababu wa kwanza ndiye anayeangalia wale wanaofuata. Na mimi pia alikuwa ni mke yani tuseme mwanamke wa kwanza kwenye ukoo wa baba yao. Kwa hiyo ninaelewa majukumu, ninaelewa baraka ambazo unazipata kama kiongozi. Kwa hiyo Peace namfurahia kwa sababu pia amekuja kuwa kiongozi katika ukoo wangu. Nampenda sana.
Ubarikiwe mama mchungaji.
Nashukuru sana.
Asante.
Amen.
NYTV bado tunaendelea, tuko eneo la picha, na kama ulivyomsikia mama huyo ni mama mchungaji, mama mzazi wa bwana harusi. Kama alivyomuelezea bwana harusi ni jembe, lakini pia amewahusia akasema ndoa inajengwa katika msingi wa neno la Mungu. Bado tuko katika eneo la picha tukipata mawili matatu, tuko na mama hapa. Mama, tuambie wewe ni upande wa bwana harusi au bibi harusi?
Bibi harusi.
Wewe ni nani kwa upande wa bibi harusi?
Mi shangazi.
Shangazi, unajisikiaje siku ya leo?
Nafurahi, nakisikia kufurahi.
Unaweza kumzungumziaje bibi harusi?
Sasa nizungumze.
Bibi harusi wewe ni shangazi yake sasa. Shangazi, hauna neno lolote kwa bibi harusi ambaye ameolewa leo?
Namwombea aende kwa amani, ndoa yake idumu, kila kitu kiende kwa amani. Sawa.
Na bwana harusi hauna lolote la kuzungumza kwake?
Na bwana harusi wakae kwa amani na mke wake.
Bibi harusi unaweza kumzungumzaje? Nikikwambia unamzungumzaje bibi harusi toka alipozaliwa, toka amekuwa akiwa binti na sasa amekuwa kwenda sasa kuwa mama wa familia?
Binti anaendelea vizuri, na afya yake nzuri, maendeleo yake ni mazuri, kila kitu ni kizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unasikiaje siku ya leo, siku ambayo kwa kweli ni siku ya pekee kwako?
Najisikia kwa hali ya hewa au kwa hali ya moyo na matukio?
Moyo.
Najisikia furaha sana.
Mchungaji, kwanza nikupongeze kwa sababu kuifikia shughuli kama hii, unaiona shughuli imefika hivi, kwa kweli sio jambo la kusema ni la kimchezo mchezo. Nikupongeze kwa hatua hii kubwa ambayo umeifanya mpaka siku ya leo umeweza kufanikisha shughuli hii. Lakini pia niseme kama baba, maandalizi yalikuwaje toka mwanzo mlivyoandaa shughuli hii mpaka kufikia siku ya leo?
Tunamshukuru Mungu kwa mambo yote na tunajua kabisa ndiye aliyetuwezesha. Mambo ni mengi toka siku ya kwanza kujua jambo hili, uingie kwenye shughuli ya mahali, uingie kwenye shughuli ya kujiandaa kwa ajili ya kutangaza uchumba, uingie kwenye shughuli ya kujiandaa kwa ajili ya harusi, na tukio lenyewe ndiyo leo. Imegharimu sana. Imegharimu mambo mengi, muda wetu, hata afya zetu, imegharimu hata kuahirisha mambo mengine ili jambo lipate kufanyika. Lakini yote tunafanya kwa moyo mweupe kwa sababu tunampenda binti yetu na tukio ni jema katika maisha yake.
Nikisema wewe kama baba mzazi, Peace umeishi naye toka akiwa mtoto, unaweza kumuelezeaje Peace ni yani yupoje? Unaweza kumzungumziaje Peace ni mtoto wa namna gani?
Peace ni mpole, ni mwelekevu, hapendi kushindana, kubishana na mtu. Hata kama kuna jambo la kukaramshana atajibu kwa upole. Akiona linaendelea anaweza kunyamazia akafanyaje, akaondoka. Na si mtu wa kuweka kisasi moyoni. Kimpata jambo pale pale linashughulikiwa na baada ya muda nakuwa limeisha. Kwa hiyo sio mtu wa mashindano sana, amekuwa kama jina lake, mtu anayetaka amani.
Na wakati mwingine wanasema jina uwaga lina yani jina unalompa mtoto linamtengenezea hali analiishi.
Tunashukuru kuwa hivi alivyo sawasawa na sifa za jina lake ni neema ya Mungu. Na wengine na majina mazuri, lakini tabia character wise ni kitu kingine kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa hivi kwamba alivyo ni kama ana portray au anatangaza, anaweka wazi sifa ya jina lake. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Sasa umempata kijana wa kiume, ulikuwa na binti, sasa umeongezeka na kijana. Una lipi la kuzungumza kwa kijana ambaye umempata kwenye familia yako?
Tunamheshimu kijana, binti yetu alitupenda nasi tulimpenda. Tunamshukuru Mungu kwamba katika maumbile ya mwanadamu ameweka kitu cha namna hiyo, ikafika wakati mtu abidi afanye aondoke, pamoja na kwamba kuwapenda nyinyi wazazi wake, lakini alisikia ni kama sauti ya mwingine anayempenda. Hatuwezi kusema zaidi ya sisi, lakini ambaye angependa kuambatana naye. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kijana aliyekuja kumchumbia na akaweka wazi, na wamekwenda katika njia iliyonyoka. Tunamshukuru Mungu kwamba mpata huyu kijana pia tunapata kama mtoto mwingine wa kiume. Tulikuwa na wa kiume mmoja, sasa tunao wawili.
Hongera. Neno la mwisho kwa kuwahusia maharusi sasa kwenye familia yao, wanaenda kuanza maisha sasa. Walikuwa ni Peace alikuwa kivyake, yule alikuwa kivyake, sasa wanaenda kutengeneza mji. Unawahusia nini kama baba kwa maisha wanaokwenda kuanza mapya ya ndoa?
Kwa kuwa ametanguliza upendo Na katika upendo wamekutana, wawe tayari kujifunza kila mtu kwa mwenzake, ili aweze kumjua mwenzake vizuri na kukaa naye vizuri, kwa sababu ukimjifunza mtu kumjua jinsi alivyo, unaishi naye kama alivyo. Hata kama ingekuwa ni rabsha za kukimbizana, za kununiana, za kutokuongea hata mwezi mzima, utajua kwamba huyu rafiki yangu ananipenda, lakini hivi ndivyo alivyo, kwa sababu umejifunza. Kwa hiyo kuwa tayari kujifunza jambo la muhimu sana, na pia kujifunza kutokana na neno la Mungu. Inatufundisha kuchukuliana na wengine, hata kama ulikuwa na sababu ya kumlaumu mwenzio, samehe kama Bwana afanye alivyosamehe. Kwa hiyo kujifunza neno la Mungu na kujifunza mwenzio karakta yake au tabia yake, mwenendo wake, jambo la muhimu sana, iweze kuchukulia naye, kwenda naye vizuri, kwa sababu hivyo ndivyo halivyo.
Barikiwe baba mchungaji.
Asante sana. Asante sana mtangazaji.
Mtazamaji, tunaye mama mzaa chema hapa naye amekuja.
Ila wewe
Mama mzaa chema, sema chochote.
ameniuliza maswali mengi, hajaniambia kwake, hajaniambia jina lake. NY TV.
Sasa mama mchungaji, mbona umekimbia?
Kwanza nikupongeza, hongera.
Asante.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Peace Mlokos, ila kwa sasa naitwa Mrs. John Omari Mgo.
Unasikiaje siku ya leo?
Najisikia vizuri sana, namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo ametufanikisha tumefika hapa tulipo, hatimaye ni mke na mume.
Na hatua ya kuanzia uchumba mpaka sasa hivi ni changamoto gani ambazo unasema kwamba umezipitia?
Changamoto ni nyingi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba zote tumezivuka.
Katika kumtafuta mwenzi wa maisha, najua mabinti wengi inakuwa ni changamoto kwao. Wewe kumpata John ulifanyaje? Uliingia kwenye maombi, labda Mungu alikuonyesha maono au?
Maombi yalifanyika, lakini pia tulianza kwanza kwa kuwa marafiki, tuliona tukawa marafiki, ndipo ikatusaidia kufika hapa tulipo leo.
Naitwa John Omar Mgo. Kwa kifupi, najisikia furaha sana. Ni siku nzuri ambayo nilitazamia, lakini pia ni siku ambayo ni muda mrefu ambao tulikuwa tunaitamani ifike na imefika. Namshukuru Mungu kwa siku nzuri njema ya leo ambayo nimepata kuingia katika stage nyingine ya kimaisha ya kuwa mume wa mke ambaye ni mke wangu ni Peace Paul Mlokozi. Kwa hiyo najisikia furaha sana kwa kifupi.
Baba, ili uwe wangu, sitamani moyoni mwangu nikukose.
Matope na nini tena nishasahau. Tena haya, kazi ni moja tu. Umeona eh? Unaona mambo hayo? Unaona hiyo? Sio vurugu, ni ngoma hiyo. Sio vurugu, sio ugomvi, ni ngoma.
Kule Uganda eh? Haya. Na wapi tena? Safi kabisa. John, huna namna, John, huna namna ndugu yangu. Jitahidi tu huo. Utafanyaje sasa? Umeona? Safi sana. Makofi mengi kwa Wahaya wa Kagera, Bukoba, Blessed. Haikuwa vurugu, ilikuwa ni ngoma ya kwetu kule nyumbani. Kama doke, lakini tuna nguvu kweli kweli.